Nataka nichukue nafasi hii kuhakikishia wananchi pamoja na hasa wafiwa kwamba tukio hili lililotokezea leo halitapita bure bure, na tunataka iwe fundisho kwa watu wengine wote wenye roho za kinyama na za kishenzi waliotekeleza mauaji haya. Popote pale alipo, wakati wowote, hatutalala, serikali haitalala mpaka tuhakikishe tunawakamata na tunawachukulia hatua kali kabisa za kisheria. Kwa ndugu wananchi, na kuombeni muwe na moyo wa subira. Sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye nyinyi mnamfahamu na mnamtambua jinsi ambavyo anawapenda Watanzania, anawapenda raia wa nchi hii mliomchagua, jambo hili tumelichukulia kwa uzito mkubwa sana, na uwezo wa kudhibiti mauaji haya kupitia vyombo vyetu vya usalama na ulinzi katika nchi hii tunao wa kutosha. Kwa hiyo hizo ndio salamu za serikali, lakini kubwa zaidi ambao mmekumbwa na msiba huu mzito.
Hizi ambazo zilikuwa ziko huku. Kwa tukaona sasa tangu hapo tuanze mawasiliano na familia kwa je tunafanyaje ili kusudi tuweze kujipanga na mazishi. Lakini habari hii ilipofika taifani wameipokea kwa mshtuko mkubwa, kwa masikitiko makubwa, na kwa hiyo hapa mbele yetu yuko naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni, amekuja kuungana nasi katika hili ambalo kwa kweli kiusalama linatisha. Tunalaani kitendo hiki na wote walioshirika kitendo hiki. Kusema ukweli, wafahamu wanachofanya, hawakosei tu hawa watoto wala familia hii, wanatukosea sisi sote na wanamkosea Mwenyezi Mungu. Vitendo hivi sio vizuri, havifai katika jamii ya kiutu ya Tanzania tuliojenga katika misingi ya utu na upendo, havifai. Maneno yanayosemwa semwa pembeni kwamba ni ushirikina hayafai hata kuyasema mbele za watu. Lakini kama ni chuki pia hakuna chuki ya kiwango hiki. Hii sasa ni zaidi. Kama kweli ni maneno mengine yanayosemwa semwa, si ugomvi, si kitu gani wa ndugu na jamaa, ni maneno ambayo sisi yanatusikitisha. Kwa hiyo nipende kuwaomba ndugu zanguni kwamba tuendelee kushirikiana katika kupeana pole na katika kushiriki katika shughuli hii. Na kwa hiyo nimuombe sasa Mheshimiwa